Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya pamoja na mlezi wa kikundi hiki, mwenyekiti wa kikundi hiki, viongozi mbalimbali, wadau ambao mmekuja hapa kushirikiana na hasa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kusaidia huduma za afya. Mzee Magoma oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo tumekuja hapa, mimi kama vile ni mbunge wa jimbo hili, nimeombwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Alhaji Side wa wilaya kuja hapa kujiunga na nyinyi. Kitendo hichi mlichokifanya, Mheshimiwa Rais ataambiwa. Vifaa tiba hivi vina gharama kubwa. Nimeona hapa kuna vifaa vya kuchangia damu, jambo kubwa sana. Kuna vifaa vya kunyonya uchafu mwilini. Hivi vitu ndio mshikamano wa taifa letu, ndio umoja wa taifa letu. Timu zetu za Simba na Yanga ushabiki wake ni mpirani. Tukitoka mpirani, jambo letu hili wote tuko na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea yeye na yeye anatuombea sisi. Ni kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye upendo wa taifa lake, kiongozi mwenye passion na vision. Msisikie mtu anataka ubunge sababu ana hela. Hela haziwezi kukusaidia kusaidia wananchi wa kawaida. Hela zitakusaidia kudanganya wajumbe upite kwenye uchaguzi alafu ushindwe kufanya kazi chini ya spidi ya mama. Kwa hiyo uongozi wa Mama Samia yuko juu, lakini hataki kuonekana kama yuko juu, anataka yeye aone watu ambao wako chini na shida zao mbalimbali. Mama Samia oye! Kwa hiyo nakupongeza mwenyekiti mlezi na mwenyekiti wetu wa wilaya, mwenyekiti wa kikundi kwa namna mlivyoamua kutaka kusaidia na kuchangia vifaa hivi tiba kwenye hospitali yetu. Rais ameboresha vituo vya afya si kwa matibabu yake, kusaidia Watanzania wanyonge. Na sasa hivi Rais ameshapitisha sheria ya bima ya afya kwa wote, Universal Health Insurance, ambayo anataka kwanza kulenga wale maskini, wale ambao mpaka leo hata maiti zao hazitoki sababu wanashindwa kulipa 500,000 kuikomboa maiti, ili waweze kustiri miili ya wapendwa wao na waendelee na ujenzi wa taifa letu. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wote kwa pamoja. Tuache porojo porojo za majukwani za watu na tamaa ya kutaka madaraka ambao hawawezi kuwa na confidence, integrity, passion, positive thinking na vision ya taifa letu kama mama yetu Mama Samia.
Kwanza nilistushwa na nikashangaa. Nikashangaa kwa sababu vilabu hivi Simba na Yanga pamoja ni jamii ambayo inaoishi pamoja, lakini havijafikia kiasi cha kwamba kuungana kwa washabiki wake na kukaa kwa umoja na amani na kutaniana bila kwenda katika mazingira mengine ya kupigana wala kutukanana. Ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo Daudi alivyoniambia nikavutiwa nao. Nikasema mnakaaje Simba na Yanga kweli hivi, mnakaa mnazungumza, mnaungana, mna kikao, mna uongozi pamoja. Basi nikavutiwa nao. Kwa hiyo wakanaleta kwenye kikao chao, nikaenda pale wilayani nikazungumza nao. Lakini kubwa katibu alisahau kuzungumza. Umoja huu wana michango ya kila mwezi au ada, na wana fedha nyingi kwenye akaunti yao, na madhumuni yao kama walivyozungumza, sitaki kurudia, kwamba kusaidiana katika shida na raha, kama kuna harusi, kuna msiba, kuna magonjwa, kama alivyosema katibu kwamba wametumia karibu milioni 18 na wana nidhamu nzuri ya matumizi ya fedha na mazingira mengine. Kwa hiyo ni jambo la sana kuwapongeza. Na sisi Chama cha Mapinduzi kupitia falsafa yetu ya kufanya kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma, kuwa karibu na makundi kama haya yanatusaidia.
Ijapokuwa si wakazi wa Ilala, lakini hata akiwa Mbagala CCM kule ipo, akiwa Chamazi, akiwa Kinondoni CCM ipo. Kwa hiyo lazima tuwafikie na wajue kwamba viongozi wao tupo nao karibu katika kuwasaidia nao. Kwa hiyo niwashukuru sana, na ni kundi ambalo kwa kweli limenivutia mno. Sasa pamoja na mambo mengine hapa tumekuja kwa ajili ya kukabidhi, na kama nilivyosema waratibu kwamba mambo ya kijamii ambayo tumepewa orodha na hospitali, nashukuru sana. Na kwa kuwa hatuna muda mwingine wa kufanya kuzungumza tena, mimi nimepewa ulezi wa kundi hili, lakini na wewe nao mlezi mwingine wa kundi hili. La kwanza. Lakini kwa hiyo moja la ombi ambalo nimepokea kama mlezi na nikalikubali, nikaamini kwamba halina shida, ni kwa grupu hili kutembelea bunge Dodoma kuangalia shughuli za bunge zikoje. Ukiwa wewe ndio mgeni wetu. Nilikwambia na Daudi, lakini bwana niseme hadharani na wana grupu wasikie, basi wasikie kauli yako kama naibu spika, kuona kwamba unalihost bungeni kundi kama hili na kuna uzuri wa aina gani. Kwa hiyo naamini hilo limefika na utalifanyia.
Daima mbele, nguvu moja. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, salamu yetu inajieleza. Imegusa upande wa Yanga na imegusa upande wa Simba. Hii ni moto wetu ambao ni kama hamasa kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuja kuomba hapa hospitali kuja kuwatembelea wagonjwa, kwa hiyo tukawa tumepewa listi ya vifaa tiba ambavyo vinahitajika kwenye wodi ya wazazi ambao wamekwisha jifungua. Kwa hiyo katika orodha yetu tumenunua vifaa vyote. Mganga, kikikosekana pale kwenye orodha yenu ni labda kifaa kimoja tu katika ile orodha yetu. Vingine tumejitahidi, na kwa kifupi tu gharama yetu ni kama milioni 1.5 hivi. Japo kwa muonekano vinaweza kaonekana vidogo, vifaa tiba hivi vya wamama waliojifungua pamoja na watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda wao ni vya gharama. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaomba makundi mengine ya kijamii kuweza kuisaidia serikali yetu. Manake ukiomba serikali ikusaidie, basi na wewe anza kujisaidia ili kuwe na wepesi. Pia vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, naomba utupelekee salamu zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi watu wa michezo tunaona anatuunga mikono kwa juhudi. Alikuwa na goli lake la mama. Ndugu zangu wa Yanga, nyie goli la mama mlipata mjapata? Ndugu zangu, mi Simba, Mheshimiwa Naibu Spika, mi Simba Sports. Tumepata goli la mama hatujapata? Na kuna siku hapa tulikuwa niko nimekaa VIPA pale, Simba inapiga goli la 7, tunamuuliza Msigwa kipindi kile, bwana hela umekuja nazo au unawaisha defender Ikulu uje kuongeza? Kwa hiyo tunatambua Mheshimiwa Rais anavotuunga mkono juhudi kwenye michezo, na sisi kama kundi la UWAMI tunaojitambua, na sisi tunaunga huduma za jamii ili kuisaidia serikali yetu na kutoa wito kwenye makundi mengine kama sisi ili waweze kwenda kwenye jamii mbalimbali na kuweza kuwasaidia mahitaji ambao wanahitajika.